Naam, karibu tena mtazamaji katika sehemu yetu ya pili ambapo leo tunazungumzia masuala ya mbolea ya kiasili na namna ambavyo inaweza kutumiwa. Kabla tuende kwenye mapumziko kidogo, mgeni wangu alikuwa amefika sehemu ambayo namna ya kuiandaa mbolea yako kwa wale ambao ni wakulima ambao wanaikusanya ama wanakusanya samadi ili itumike kwenye kilimo chao ikiwa ni kama mojawapo ya mbolea zile za kiasili. Lakini kabla ya kuingia kwenye namna ya kuiandaa hiyo, kuna hii sheria ambayo inayowazuia wakulima kutumia hii mbolea ya kiasili. Hii ni mada ambayo imekuwa kwenye vinywani katika siku chache zilizopita na inayotengenezwa na samadi. Na vile vile kwenye sheria hiyo ambayo ni sheria ya 30.2 ambao kulingana na vile ambavyo imebuniwa inasema kwamba kwa lugha ya Kiingereza hapa, growers shall not use raw animal manure for the production of food crops. Yaani wakulima hatoruhusiwa kutumia mbolea ya kiasili katika uzalishaji wa mimea ama vyakula kwenye mashamba yao. Chacha, labda kwa ufahamu wako hii mbolea unaionaje? Hii sheria ambayo inatungwa sasa na ni kama inaandaliwa.
Ndugu Maanzo, hiyo sheria imeleta utata sana katika jamii ya wakulima hapa Kenya, na mimi ningependa kusema ya kwamba badala ya serikali kutumia muda wake na nguvu zake kuenforce sheria kama hiyo, ni vizuri wangeangalia ni nini kinachofanya wakulima wetu wakaweza kutumia hiyo mbolea jinsi ilivyo. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Leo hii kuna namna ambayo unaweza ukachukua samadi yako straight kutoka pale sehemu ambacho umefuga ng'ombe wako ukaiweka kwenye mtambo wa biodigester.
Unafuga. Ndio, ndio.
Mimi nafanya kazi na shirika la Hivos, na hapa Kenya tumewawezesha wakulima 20,000 kuweza kuwa na hiyo mitambo sehemu mbalimbali za Kenya hii, na tuna wataalam karibu wataalam kampuni zaidi ya kampuni 100 ambazo ziko tayari kuwasiliana kushirikisha mkulima wakamtengenezea ile biodigester.
Ndio. Ndio. Aha. Aha.
Biodigester ni kwamba badala ya serikali kusema kwamba wanataka kwenda kuwashika wakulima wetu kuwapeleka gerezani kwa sababu a law is a law, wangechukua muda wao kuwafundisha, kushirikiana na washikadau kama sisi Hivos na mashirika mengine ambayo yako pale nje, tukawezesha wakulima wetu, kwa sababu ukiwa na ule mtambo wa biodigester, ukiwa na a dairy cow ambapo ni ng'ombe ambaye unamfanyia zero grazing, unahitaji ng'ombe mbili peke yake, na kile kinyesi ambacho kinapatikana kila siku kinaingizwa kwenye huu mtambo, unakichanganya na maji kiasi ambacho utaelekezwa, unamwaga kwenye mtambo wako wa biodigester, na kila siku inawezekana utakuwa unapata bioslurry, kwa sababu kile kinyesi kikikaa kwenye ile biodigester, ule mtambo ambao umejengwa pale, ni kwamba kila siku ukiongeza kinyesi, kila siku unapata mbolea yako.
Ndio. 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 Aha. Ndio.
Kwa hivyo ndio sababu nilikuwa nasema badala uchukue kinyesi ukiweke pale miaka miwili, miaka mitatu, kwa nini usikiweke kwenye biodigester yako, alafu kila siku unapata mbolea ambayo it is very nutritive, ni mbolea ambayo ina ubora kabisa, na sio lazima uwe na zero grazing unit.
Ndio. Aha.
Hata wale wakulima ambao wanafuga ng'ombe zao, bora tu jioni zinakuja na zinalala sehemu ambayo unaweza ku harness, unaweza ku harvest kile kinyesi. Unahitaji ng'ombe kama 4 hadi ng'ombe 6, kwa sababu sasa zile mara nyingi zikitembea pale nje hauwezi kupata kinyesi.
Aha.
Lakini ukiwa na ng'ombe kama 6, na unajua usiku ndio ng'ombe zinatoa kinyesi zaidi ya mchana, wakati ambapo zina chew cud na zinapumzika pale.
Ndio. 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 Ndio.
So ukiweza kupata hiyo na mtambo wako nyumbani, mambo ya mbolea imechelewa, mambo ya mbolea sijui imefanyaje, imechanganywa na vitu visivyofaa, hapo kwako nyumbani una mbolea yako, unaitoa hapo, unaiweka kwenye kahawa, unaiweka kwenye migomba ya ndizi, unaitumia hapo. Serikali ingetumia muda wake mwingi kujiuliza kwamba, hebu fikiria hivi Bwana Maanzo, hapa Kenya kuna wakulima wafugaji karibu milioni 2.5, dairy farmers.
Ndio.
Kila mkulima ana average ya ng'ombe 3. Ng'ombe kwa kawaida inaweza kutoa tuseme at the very minimum kama kilo 10 ya kinyesi.
Ndio.
Hizo ni karibu kilo 30 kwa mkulima mmoja. Ukimultiply hiyo na wakulima milioni 2.5, That is a huge resource. Tuna nafasi kubwa kama Kenya kuweza kuchukua kile kinyesi kutoka kwa wakulima hawa wote nchini.
Ndio.
Kila mkulima anakuwa na biodigester yake. Utashangaa ya kwamba hata ile gharama ambayo pesa ambayo serikali inatumia kuleta kutoka nje fertilizers, mbolea kila mwaka, ikitumika kuelimisha wakulima na kuwasaidia kuweza kujenga hiyo mitambo ambayo naongelea, I mean, it will balance out.
Mbolea. Ndio, ndio. Aha.
Alafu hii ni mbolea ambayo ina manufaa yake. It is sensitive to the soil, haiharibu mchanga, kemikali sio nyingi.
Kemikali pia sio nyingi vile.
So tutakuwa tunaenda katika kilimo hai, kile ambacho ulikuwa unasema kilimo hai inawezekana.
Ndio, ndio, ndio. Aha.
Wakulima hapa tuna wengi ambao wameshafaidika hivyo, lakini bado tuna nafasi, lakini tungependa kushirikiana na serikali ije, tushirikiane na wao tufikie wakulima wengi zaidi.
Ndio. Umezungumzia namna ya kuandaa mbolea hii vizuri, kwamba unachukua unaweka kwenye ile mashini na inafaidisha pale. Tuje kwenye swala lingine, ikiwa ni maswala ya kupanda pale. Umesema hii mbolea inachukua ni ya muda mrefu, ukishaiweka kwenye shamba lako ni ya muda mrefu. Iwapo nimepanda mahindi msimu mmoja, je, naweza kuchanganya msimu mwingine au kuchanganya pia pale pale nikapanda mahindi pamoja na maharagwe tukitumia mbolea tu ile ile, ama hapa viwango kidogo vya ile ukali wake utaathiri mimea?
Ukali hauwezi ukaathiri mimea, isipokuwa sasa kuna kiwango ambacho ukifika na uweke zaidi utakuwa sasa ni kama una waste, kwa sababu umeweka mbolea zaidi ya mahitaji.
Aha.
Lakini nilivyoanza kusema ya kwamba ukilinganisha na hizi mbolea za madukani, hii mbolea haina madhara ya kuweza kuharibu uhai wa mchanga jinsi ambavyo hizo mbolea zingine huwa zinafanya. Kwa hivyo unaweza kutumia msimu huu, ukishatoa mahindi, hata kama utapanda mengine pale ama utapanda mmea mwingine, utapata pale kwamba bado ile mbolea inaendelea kutoa yale madini ambayo yanahitajika.
Aha. Kwa hiyo Lucas, hakuna athari yoyote iwapo utapanda mahindi msimu huu, msimu ujao upande maharagwe, msimu mwingine upande mmea mwingine, hii inaingiana vizuri kabisa.
Inaingiana vizuri, shwari kabisa, shwari kabisa.
Aha.
It is affordable, ni kitu ambacho mkulima mwenyewe anajitengenezea hii mbolea yake. Na unajua sio mbolea peke yake, hapo hapo kwenye hiyo biodigester unaweza kupata gas, cooking gas.
Ndio. Na haya yote ni mafunzo ambayo Hivos mnawapa wakulima hao.
Hapo hapo tuna wakulima zaidi ya 20,000 na tuna mipango ya kufikia wengi zaidi na zaidi. Tunachotaka ni washikadau wengine waje tushirikiane ili tueneze hayo mambo.
Kando ndio naja hapo, kando na manufaa hayo ya kutoa mbolea, unatoa gesi ya kupikia na vitu kama hivyo, ni manufaa gani katika ule mtambo yanaweza toka zaidi?
Benefits ni nyingi. Kuna ule mtambo unavyoutumia kupata gas. Unajua kwamba kwa kila siku ambayo unatumia karibu kilo 25 za samadi ukiweka humu ndani, kila siku una save karibu kilo 5 za kuni ambazo mkulima angetoka hapa kwenda kusumbuana na Kenya Forest Service officers pale kukata miti.
Kukata miti.
Kwa hivyo tumepata pia unafuu mwingine upande wa mazingira. Unaona? Kuna masuala ya kupika, umepika kwenye sehemu safi.
Ndio.
Akina mama wetu ambao pale vijijini mara nyingi huwa wana lazima watafutane na kuni waje hapa. Hospitali zetu leo zinatibu watu wengi sana wakiwa na hali za vifua na nini.
Vifua, ndio, ndio.
Hayo yote yanaenda, unapata kuweza kupika kwa usafi. Muda ambao umepunguza especially kwa kina mama, zile saa ambazo angeenda kutafutana na kuli pale kuni, atatumia huo muda kwa kufanya kazi zingine ambazo ni za manufaa zaidi. So in terms of time, so kuna manufaa mengi.
In terms of
Unapata pia lighting pale vijijini. Watoto wetu wengi hawawezi kusoma kwa sababu hawana
mwangaza, kuna stima.
mwangaza wa kutosha. Hapo unaweza kupata bulb moja, mbili, tatu hapo nyumbani. So manufaa ni mengi na yametokana wapi? Kinyesi, waste. Otherwise waste. Lakini tunasema kwamba don't waste waste.
Inaitwa waste.
Inaitwa waste.
Yaani ni uchafu ambao umetoka kwa binadamu, umetoka kwa mnyama na kadhalika. Je, una madhara yoyote kwa mazingira tunaoishi baada ya matumizi?
Hamna.
Kama umetoka kutumia katika kuzalisha, kama ni mbolea yako, umepata umeme, umepata gesi, hakuna kinachobakia labda kitaathiri mazingira?
Hamna, Bwana Maanzo, pale kwenye biodigester teknolojia iliyo pale ndani ni kwamba it is anaerobic. Hakuna kitu ambacho kinaishi pale ndani. Vile viumbe ama vile chembechembe ambazo zinaleta madhara haziwezi kuishi ndani ya biodigester kwa sababu haina hewa. Hakuna sehemu ambayo hewa inaingia pale ndani. It is completely airtight, anaerobic. Na kwa hivyo kinachotoka pale kimeshapimwa. I can assure you ya kwamba hakina madhara yoyote, hata nzi mwenyewe hakaribii pale. Cha kustaajabisha ni kwamba nzi kwenye hicho kinyesi kikishatoka kutoka kwa biodigester, ile mbolea, nzi hawezi, you will not find any fly pale.
Kwenye kile kinyesi. Aha.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kimeshapitia kwenye hiyo teknolojia na kikishatoka ni kitu ambacho certified, hakina madhara. Mimi sijaelewa dhara hata moja ambayo linatokana na hiyo fertilizer hapo ndani kabisa, kwa miaka mingi.
Na mumefanya utafiti wenu pia kuangalia pande zote hakuna madhara yoyote.
Hivyo hapa Kenya sisi and in the region we are the leaders katika utaalam wa masuala ya biodigesters na kutumia bioslurry.
Shirika linajulikana kama Hivos East Africa na linasaidia mambo mengi tu ikiwemo masuala ya kuimarisha kilimo kupitia mambo kama ya samadi na kadhalika. Ndio maana leo tuko hapa. Kauli yako ya mwisho katika kukamilisha mahojiano yetu kwa matumizi ya mbolea hii ya kiasili na mambo yote mengine ya kuongezea, ndugu.
Kauli ya mwisho ni kwamba ningependa ya kwamba serikali yetu hii, na ninamwangalia Mheshimiwa Kiunjuri, aweze kuacha masuala ya kutoa vitisho vingi kuhusu utumizi wa samadi, aje aketi chini na sisi washikadau tuko tayari kuketi chini na tujiulize ya kwamba ni nini tutakachofanya tuweze kumfikia the smallholder farmer, yule mkulima mdogo pale chini, yule mkulima ambaye hana sauti mwenyewe ya kufika hapa akaweza kuongea jinsi ambavyo ninavyofanya. Tungependa tupate mazungumzo, tungependa tushikane kwa pamoja tuweze kuangalia ya kwamba ni maswala ama tunawezaje kusaidia yule mkulima. Lazima tuulize swali, je, kwa nini huyu mkulima ataenda kutumia samadi straight kutoka sehemu ambayo ameitoa kwenda kuweka kwenye mmea wake? Tukisha tatua ni kwa sababu gani itafanya mkulima afanye hivyo, na tumpatie mafunzo na tumpatie options na mawazo jinsi gani anaweza kufaidika na samadi ambayo anayo pale kwake nyumbani, tutakuwa tunapiga hatua.
Aha.
Kwa sababu sasa ile effort ambayo itatumika kuweza kutekeleza hiyo sheria ingetumika kwa vitu vingine vya kuelimisha wakulima wetu.
Ndio. Naharakisha tufunge twende, lakini siwezi kukuacha bila kuuliza, katika siku zijazo taifa la Kenya, unadhani kupitia mfumo kama huu tunaweza kujilisha na kuimarisha kiwango cha uzalishaji wa mazao aina yoyote?
Inawezekana.
Kivipi?
Inawezekana ikiwa tutatatua yale masuala ambayo nimeshayatanguliza hapo, na ujue ya kwamba serikali lazima ichukue mstari wa mbele, kwa sababu sisi wote washikadau lazima tuweze kupata the right environment, mwelekeo kutoka kwa serikali yetu.
Mwelekeo.
Ina jukumu, it has a right ya kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanakuwa supported, wanapata mafunzo na wanapata namna zingine ambazo zitawawezesha kuweza kupata. Inawezekana, na sisi wengine tuna imani ya kwamba siku zijazo with the seriousness ambayo inahitajika tutaweza kupata chakula cha kutosha.
Aha. Asante sana. Ni Lucas Chacha huyu msimamizi wa miradi katika shirika la Hivos Afrika Mashariki, ambapo wana miradi mbalimbali ya kuimarisha jamii na mojawapo ni katika sekta hii ya kilimo, ambapo wanatumia samadi kuzalisha mbolea ile ya kiasili, na ameelezea faida zake nyingi tu, na si faida za muda mfupi, bali ni faida za muda mrefu, na unaweza fanya kilimo cha aina yoyote kwenye shamba lako. Iwapo msimu mmoja utapanda mahindi, utachanganya na maharagwe, baadaye utapanda kama ni mmea mengine, yote hii itakuwa unapata zao ambalo lilo bora kabisa na lenye thamani nzuri ambayo inayokubalika. Kufikia hapa tuna la ziada. Nina imani kwamba umepata mawili matatu kuhusiana na faida ya kilimo hiki ambacho kinatumia mbolea asili. Mimi naitwa Ali Manzu. Kwenye muda usiokuwa mrefu, mwanahabari mwenzangu Mary Kilobi atakuwa ni mwenye kuletea taarifa za KTN leo jioni hii. Endelea kuwa nasi.